Mlinda mlango mkongwe wa kimataifa wa Tanzania Juma Kaseja ameanza mazoezi kufuatia kupona maumivu ya goti baada ya kufanyiwa upasuaji Desemba 28 mwaka jana, hali ambayo inafufua matumaini yake ya kucheza michuano ya CHAN iliyokuwa ianze mapema mwezi ujao, lakini imeahirishwa sababu ya mlipuko wa virusi vya COVID-19. Kama unavyoweza kumuona hapo Juma, mchezaji mmoja mwenye nidhamu mna mazoezi, akijifua katika viunga vya Coco Beach kujiweka fiti, na inshallah Mwenyezi Mungu atamjalia muda si mrefu atarejea uwanjani. Juma ni mchezaji ambaye alidakia Taifa Stars katika mechi zote za kufuzu CHAN, tukizitoa timu za Kenya na baadaye Sudani. Alidaka vizuri mno na kuipa timu tiketi ya CHAN. Katikati pia akadaka mechi za kuwania kuingia kwenye hatua ya makundi ya kufuzu fainali za kombe la dunia, tukaitoa Burundi. Baada ya hapo ndipo akaumia. Hatimaye kufuatia upasuaji huo amerudi na anajifua kwa bidii kubwa kabisa. Dhahiri kwa uwezo wake mwalimu Etienne Ndayiragije atamrejesha kwenye kikosi cha timu ya taifa ikiwa alimuondoa tu kwa sababu ya majeruhi. Naam. Jumamosi iliyopita kamati ya ujenzi na miundombinu ya klabu ya Yanga ilifanya ziara makao makuu ya Azam FC pale Azam Complex kuweza kujionea na kujifunza juu ya miundombinu iliyopo ndani ya viunga hivyo ikiwemo uwanja na mambo mengine. Na hapa tunaye mjumbe wa kamati hiyo Said Mrisho kuzungumzia ziara yao na mambo mengine kama ambavyo tutamsikia hapa. Bwana Said Mrisho, karibu sana Azam Sports 2.
Asante sana.
Habari za siku?
Nzuri tu brother.
Ndio. Jumamosi mlikuwa Chamazi pale, mlienda kufanya nini exactly?
Ya, Chamazi pale tulikwenda kuangalia miundombinu ya Chamazi kwa sababu katika sport centers Tanzania zilizokamilika ni pamoja na uwanja wa Chamazi ambao umeshakaguliwa na wakaguzi wa CAF na kukidhi vigezo vya kuendesha mashindano ya kimataifa. Sasa ili kuepusha baada ya sisi klabu ya Yanga kujenga uwanja alafu wakaguzi wakija wakute mapungufu, ni vizuri yale matakwa yanayotakiwa na CAF na FIFA tuyaweke kabisa katika design yetu na atekelezwe, ili wakaguzi wakija ku approve iwe ni swala rahisi.
Kwa na nyinyi mnataka kujenga uwanja?
Tunataka kujenga uwanja ambao kutokana na eneo letu la Kigamboni ambao tulilopewa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunataka kujenga uwanja ambao utawezesha kuweza kutumika na mashindano kwa timu yetu ya wanawake pamoja na under 17, mashindano ya kimataifa yaweze kufanyika pale, kwa sababu ni hekari 7, hauwezi kuwa na uwanja mkubwa kwa ajili ya senior team kwa mechi, lakini kwa mazoezi ya senior team unaweza ukafanyia. Kwa hiyo tunataka kujenga uwanja ambao utaweza kukidhi vigezo vya CAF na FIFA kwa ajili ya kuhosti mashindano ya under 17 na timu yetu ya wanawake. Yeah.
Na mpango huu ukoje? Ukoje? Hebu tuelezee. Kwa sababu sasa mnataka na mmeibuka tu mpo pale. Hatujawahi kusikia hapo kabla mkielezea plani yenu.
Kamati yetu ya ujenzi na miundombinu tuliteuliwa rasmi tarehe 1 mwezi wa 10 mwaka 2019. Baada ya kuteuliwa tulifanya kikao cha kuandaa mkakati ambao mkakati wa kwanza ilikuwa kwanza ni kutambua mali za club, viwanja pamoja na nyumba. Nafikiri ripoti rasmi itatolewa na uongozi kwa sababu tumeshaikabidhi. Lakini mkakati wa pili ilikuwa ni kuhakikisha kwamba klabu inapata uwanja wa kufanyia mazoezi. Kwa hiyo tuna viwanja viwili. Tunao makao makuu pale klabu ya Yanga ambao tulikuwa na uwanja wetu wa Kaunda Stadium. Pia tuna eneo lingine Kigamboni. Kwa hiyo kamati tukashauri uongozi kwamba kwa sasa hivi kutokana na serikali na mipango ya kutaka kulifanyia kazi bonde la Jangwani, kwa hiyo ni vizuri sisi tusitishe maendeleo yoyote ya ujenzi kwa pale klabuni makao makuu mpaka hapo serikali itapokamilisha mradi wake wa pale Jangwani. Kwa hiyo tukashauri uongozi kwamba tuelekeze nguvu zetu Kigamboni. Kwa hiyo Kigamboni ndio tukaenda kule tukaandaa mpango mkakati wa matumizi ya ardhi ambao pale tumeweza kubuni tuwe na viwanja viwili vya mazoezi ambao ni vya natural, nyasi asili na artificial turf is nyasi bandia. Lakini pia kwa sababu Yanga ni sports club, tumeweka pia kutakuwa na koti ya basketball na volleyball, lakini pia na swimming pool ya viwango vya Olympic ili kama watu wakihitaji wa Olympic kufanyia mazoezi waweze kufanyia pale. Lakini pia kuna sehemu ya hostel za wachezaji kuweza kulala, tumezingatia hilo. Pamoja pia na jukwaa la watu wachache, kwa sababu eneo ni dogo kwa kweli, ni hekari 7 tu, lakini bado kamati inafanyia kazi kuweza kutafuta eneo kubwa zaidi ambalo sasa ndio tunaweza tuka either kujenga uwanja pale mkubwa au kamati itashauri baada ya serikali kukamilisha mradi wa Jangwani kama itawezekana turudi pale klabuni. Kwa hiyo ni swala la kuangalia kutokana na mipango kama ilivyo.
Mikakati mizuri sana. Na inatamanisha kabisa. Sasa mnatekelezaje? Mtapata wapi fedha za kujenga?
Kwanza mradi huu kama nilivyouelezea, nimeuelezea mradi katika picha yake yote kubwa, lakini utekelezaji haufanyiki wote kwa pamoja. Utekelezaji unafanyika kwa phases, ambao mwaka huu kama kamati tumeshauri tuanze na training pitch, ndo priority number 1. Na swala la upatikanaji wa fedha ni swala la uongozi na kamati ya fedha na mipango.
Uongozi huu ambao sasa hivi unahangaika usajili wa wachezaji kwa mafungu, juzi msajili mmoja Morrison, alafu ushazungumza na Shishimbi mpaka wapate wa msajili tena, alafu akae kina Faisal mikataba inaisha. Ndio uongozi mnataka tena mkupe na jukumu la kujenga na uwanja.
Tunaposema uongozi tunaupa jukumu la kujenga uwanja, sio kwamba wao watatoa fedha, wao ndio watatoa baraka, kwa sababu kila kitu, kila kamati na majukumu yake. Sisi level yetu tunaweza tukawa tunafahamu pesa zitatoka wapi, lakini si jukumu letu kama kamati kuzungumza hilo. Uongozi ndio utakuja kuzungumza. Kwa hiyo kuna swala la uongozi, mamlaka, wao ndio wenye mamlaka ya kuzungumza sasa fedha zitatoka wapi.
Saidi Mrisho, kwenye kamati yenu mko na Mbaraka Igangula.
Naam.
Mimi nakumbuka mara ya kwanza namuona Mbaraka Igangula ni miaka 90. Alikuja pale kama mhandisi anapita Jangwani, wanatathmini namna ya kujenga uwanja pale Kaunda. Hizo picha zipo katika maktaba yangu, nikifunguaga naziona. Kwa hiyo kumekuwa na mipango hii ya Yanga kujenga, kukarabati, kujenga, lakini haikamiliki. Sasa ndio maana nakuuliza fedha, kwa sababu mipango na fedha, au isije kwamba tu kamati ionekane inafanya kazi lakini haijui inakwenda kutekeleza vipi.
Ndio.
Hofu ndio hiyo, kwamba mipango mizuri, mnapata fedha za kufanya ili watu wawe na matumaini kweli hii project inaweza ikafanikiwa.
Kwanza ni kweli nakubaliana na wewe kwamba Mzee Igangula amekuwepo Yanga kwa muda mrefu.
Ye sio shida, lakini nazungumzia dhamira ya club, sio shida.
Of course sio shida ya na
Kwanza niweke sawa hilo. Nazungumzia kwamba yani nimemtaja Igangula kama mfano wa namna ambavyo Yanga imekuwa na mipango isiyokamilika ya ujenzi kwa muda mrefu.
naam. Nafikiri tukifungwa na historia hatutaweza kufanya kitu kipya. Kwa sababu hata Mzee Igangula katika kikao chetu cha kwanza alikuja kufanya presentation ya design za Yanga tangu mwaka 71, 74 ambazo amezisimamia. Alifanya hiyo presentation na akatukabidhi hayo makabrasha yote ya mipango ya Yanga tangu enzi hizo. Na tupo naye kwenye kamati, hata kwenye ziara tulikuwa naye. Lakini kushindwa kufanyika kwa baadhi ya mambo kwa miaka iliyopita haiwi sababu ya sisi kamati mwaka huu kushindwa.
Ndio.
Nachoweza kukuhakikishia brother, kamati na wataalamu tumejipanga, tumepanga mikakati mizuri ya ujenzi, na Mungu akipenda nafikiri mvua zikikata kama alivyoahidi mwenyekiti wetu Dr. Msola, ujenzi wa training pitches Kigamboni utaanza. Hilo nataka kuhakikishia.
Sawa.
Nafikiri huenda mpaka inafika Desemba mwaka huu kiwanja chetu cha mazoezi kikawa kimekamilika. Hilo nataka kuhakikishia, wala usio na wasiwasi nalo kabisa.
Sawa sawa. Niseme all the best katika hilo, lakini bado nina swali lingine hapa.
Insha Allah. Ndio.
Umetueleza kwamba uwanja huu wa Kigamboni planning huo kwa ajili ya youth team na timu za wanawake. Ina maana hata kwa mazoezi timu ya wakubwa itakuwa haifanyi pale.
Hapana, tuna viwanja design ilivyofanyika pale, tutakuwa na kiwanja kikubwa cha artificial turf, nyasi bandia, ambao saizi yake italingana kabisa na uwanja wa Taifa, ile training ya playing field ya kuchezea 500 kwa 68, kwa maana upana na urefu.
Ndio. Yeah.
Kwa hiyo senior team itafanyia pale na youth team itafanyia pale, na tumezingatia mahitaji ya FIFA ya maelekezo kwamba kama inatokea kunakuwa na center ambayo ina accommodate team zote, kusiwe na mwingiliano kati ya senior team na youth team na timu ya wanawake. Kwa hiyo timu zetu zote za club zina uwezo wa kukaa pale.
Kutakuwa kuna viwanja vingapi pale vya mazoezi tuseme?
Kutakuwa na viwanja viwili vya mazoezi na kimoja cha hicho kimoja katika vya mazoezi ndio kinaweza kutumika kwa mazoezi na mechi.
Vya mazoezi na kimoja cha mechi na mechi pia.
Lakini ukiangalia, kama umeangalia viwanja vya wenzetu, mna design kiwanja kimoja, kile kiwanja kimoja kuna namna mnaweza mkakikata katikati kikatumika labda na timu ya Under 10 years. Kwa hiyo tumezingatia hivyo vitu vyote. Yaani kwamba unaweza ukakata kiwanja kimoja kina mita 105 kwa upana wa 68. Mnao uwezo tu kutumia for training kama ni timu ya under 17 ikaja ikatumia nusu ya ule uwanja.
Wewe bwana ni mtaalam sana, yani unanivutia na unanifanya unanijengea maswali mengi sana kwa mustakabali mzuri wa klabu ya Yanga. Unaonekana uko vizuri.
Swala la ujenzi ni professional yangu.
Ndio.
Ya, ni swala la ni professional yangu, ni consultant by profession.
Ndio.
I have got a company ya masuala hayo. Kwa hiyo ninapoongelea swala la ujenzi ni sehemu ambayo sio Master Bill Consult.
Kampuni yako inaitwaje? Aha.
Kwa hiyo siongelei kishabiki au kuongelea kitu ambacho cha kufikirika. Naongelea kitu ambacho na practice.
Kwamba sio kwamba unawaweka sawa mashabiki wa Yanga.
Hapana. Na hata kamati yetu pia ina professionals wengine.
Sawa, Mr. Said Mrisho, niambie kitu kimoja.
Ndio.
Jengo la makao makuu ya klabu ya Yanga pale linazidi kuoza kadri siku zinavyokwenda, lakini pia ni jengo la muundo wa kizamani. Hata ukiingia kwenye vile vyumba si jengo la kisasa kabisa. Pale nako nyinyi kamati ya ujenzi na miundombinu mnapatazama kwa namna gani pale?
Pale katika jengo letu la klabu makao makuu tayari tulishafanya ile kitu kinaitwa condition survey. Kwa maana ya kwamba ukarabati wa lile jengo litakavyokuwa.
Pale ni kubomoa na kujenga upya ama kukarabati pale?
Ndio naomba kidogo nisikilize.
Ndio.
Sasa tulivyokuja kwenye kikao chetu cha pamoja cha kamati, tukakubaliana kuwa na priority. Kwamba priority ni nini? Namba moja tulitaka kuangalia tukasema okay, tukarabati hapa, lakini je, swali likawa pale kuna utulivu wa wachezaji kukaa camp? Wakati kamati tunajadili, je, tunao uwezo wa kukarabati lile jengo leo alafu tukaweka wachezaji pale wakawa na utulivu? Jibu likawa hapana. Kwa hiyo tukakubaliana priority number 1 iwe ni Kigamboni, ambao katika design yetu ya Kigamboni kuna eneo la hostel pia.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo kama nilivyosema mwanzoni, kamati tulishauri kwa sababu serikali ina mpango mkubwa tu wa bonde la Jangwani. Kwa hiyo mipango ya lile eneo letu la pale klabuni tutaikuja kuipanga vizuri na kushauri uongozi baada ya kufahamu mradi wa serikali, kwa sababu tukumbuke lile eneo la pale Kariakoo tunasema ni prime area.
Serikali.
Kwa hiyo ukilichezea miaka 100 ijayo huwezi kupata eneo kama lile kwa eneo la katikati ya mji.
Ndio.
Kwa hiyo tunahitaji kuwa makini na uhakika wa kitu gani kitakuja kufanyika pale na kushauri.
Ndio.
Kwa hiyo tukasitisha, tukawashauri viongozi kwamba priority kwa sasa hivi tuelekeze macho Kigamboni, hapa makao makuu tuache kwanza kwa lengo hilo.
Said Mrisho, nashukuru sana bwana. Azam TV ni kwa ajili ya michezo hususan soka. Karibu sana bwana. Mipango mizuri, wakati mwingine mipango hii msikae nayo mezani, njooni mwambie watu wa Yanga hapa. Njia pekee ya kuwasiliana na watu wa Yanga ni kupitia vyombo vya habari. Tumieni fursa hizi kuwaambia watu wa Yanga mipango yenu mnaifanyaje, mnaitekelezaaje, na wao waishi kwa matumaini.
Sio kuishi kwa matumaini. Ukisema kuishi kwa matumaini ni kitu kisichotekelezeka.
Of course sasa hivi wanaumia wakisikia Bunju Arena alafu nyinyi wanaona kifusi tu kipo Jangwani. Na asante, muda wetu umetupa mkono sana Said Mrisho, nashukuru sana. Utapitia mlango huu hapo, utaenda kukaa pale na utazame, baadaye tutaondoka pamoja. Kama una haraka basi inshallah utakia safari njema.
Shukrani sana kiongozi.
Na nilikuwa na Said Mrisho, consultant huyo masuala ya ujenzi kama alivyotueleza hapa, ambaye pia ni mjumbe wa kamati ya ujenzi na miundombinu ya klabu ya Yanga katika mahojiano mafupi.